Uharibifu wa mazingira ni moja ya changamoto kubwa zinazoukumba mkoa wa Rukwa, lakini kwa sasa zipo jitihada zinazofanywa na jamii, serikali na wadau wengine wa maendeleo kama timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT kuhakikisha uoto unarejeshwa hasa kwa kupanda miti mbalimbali ikiwapo miti ya matunda, kama wanavyoelezea baadhi ya wakazi wa maeneo ambayo wadau wa maendeleo LEAT wanatekeleza mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili.
Hali ya hapo mwanzo ya upandaji miti katika kata ya Mkwamba kabla ya elimu ya LEAT ilikuwa chini sana. Wananchi walikuwa hawapandi miti, na ukizingatia hali ya huku kijiografia ni kwamba ni hali ambayo miti ni michache sana. Lakini baada ya elimu kuanza kutolewa na LEAT na hususani mwaka jana mwezi wa 11, katika kata hii watu wengi sana wamepanda miti. Ukizingatia katika kijiji hiki cha Swaila kuna vitongoji 8 na at least kila mwenyekiti wa kitongoji alichukua miti 1000. Kwa mantiki hiyo, kwa kata hii tu ya Swaila, kijiji cha kata Mkwamba, kijiji cha Swaila, miti kama 8,000 ilipandwa.
Miti ambayo tulikuwa tunapanda sisi, kwanza ilikuwa ni miti ambayo haina maana ya kukua, ila baada ya kuja LEAT ilitupa miti ambayo inastahili mazingira cha kwanza, ambao mingine ni ya matunda. Kwa mfano miparachichi. Miparachichi ni miti ambayo wametuletea LEAT kwa ajili ya kujipatia kitoweo chetu kutokana na hiyo miti, hususan matunda.
Zoezi la upandaji wa miti limeanza muda mrefu, lakini kuna baadhi ya miti ambayo ilikuwa inaonyesha inakuwa vizuri kama miembe poli, lakini baadhi ya miti mingine hatukuwa na chaguo zuri sana la miti ambayo iliweza kuweza kunawiri vizuri. Lakini tunashukuru baada ya kufika shirika la LEAT na RUSUDEO wametupatia elimu na mbegu nzuri zaidi ambayo kwa sasa inastawi kwa uzuri zaidi katika mazingira yetu. Miti kama mipaina inaonekana inakuwa vizuri na hailiwi na mchwa, lakini baadhi ya miti ambayo ilikuwa awali ilikuwa inaweza kukua, lakini inafika muda inadumaa kutokana na aina ya mbegu yenyewe, lakini pia kutokana na uwepo wa mchwa zaidi katika mazingira yetu.
Upatikanaji wa miti kwa urahisi na faida za miti ni baadhi ya sababu zinazochangia mwamko mkubwa wa kuanza kupanda miti katika baadhi ya maeneo katika mkoa wa Rukwa.
Hamasa kwa sasa ni kubwa kutokana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba mradi husika umetuletea miti nyumbani kabisa, kwa sababu vitalu vya miti sasa hivi miti inazalishwa ndani ya eneo letu. Ukifika tu msimu wa upandaji wa miti, basi miti inakuwa ipo tayari na inatolewa bure bila kulipia pesa yoyote. Hilo jambo la kwanza ambalo limesababisha ongezeko la upandaji wa miti uwe mkubwa zaidi ukifananisha na hapo awali. Lakini jambo la pili ni kwamba shirika lina wafuatiliaji wa karibu zaidi ambao unakuta karibia msimu mzima wanakuja mara kwa mara kufuatilia idadi ya miti iliyopandwa, ni ngapi imekufa, ni ngapi inaendelea.
Baada ya kwamba kimbunga kimejitokeza hapa mwaka ya juzi, walijaribu kutoa kama ni mfano kuona ukosefu wa miti na uharibifu wa mazingira ndio uliopelekea hii hali. Kwa mwananchi ameanza kwanza mwenyewe kuamka kwamba okay, sawa, kama nimepatiwa janga namna hili kutokana na ukosefu wa miti, basi nitafute miti nipande.
Licha ya kuwepo kwa mafanikio ya mwamko mkubwa katika upandaji wa miti, lakini wakati mwingine baadhi ya miti imekuwa ikiharibiwa na mifugo pamoja na wadudu na wakati mwingine hali ya hewa, kama baadhi ya wanufaika wanavyoelezea na namna walivyokabiliana nayo.
Mifugo imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha uharibifu wa hii miche. Lakini ukiacha mifugo pia kuna mchwa. Ukikagua hiyo miti yetu, kuna wakati wanapanda kwa chini mchwa wanakula.
Miche hii tunayopewa na LEAT inapendwa sana na mbuzi. Kwa hiyo mbuzi hutuhangaisha na huwa tunakinga na miba.
Tafiti bado hazijaendana sambamba na eneo hili kijiografia, kwa sababu miti inayopandwa ukuaji wake unachukua muda mrefu.
Eti tunaangalia jinsi mti unavyokuwa, unakuwa kidogo kidogo, lakini kuna changamoto ndogo ambazo ni za mifugo kuzurura na kula miti zenyewe. Kwa kutumia sheria ndogo ndogo yenyewe tumedhibiti.
Zipo hatua za upandaji wa miti na kudhibiti wadudu hasa mchwa ambao wanashambulia miche ikiwa midogo, kama anavyoelezea mmoja wa wanufaika na afisa misitu.
Walitupatia njia ya kienyeji au ya asili ya kutumia jivu pamoja na katani. Yaani ile katani inapondwa pondwa, yale maji yake na yale mabaki ya ile katani iliyopondwa inatumika wakati wa kupanda, inawekwa kule chini. Kwa hiyo mchwa akikutana ile na jivu pamoja na yale maji ya katani, basi wanakwepa, hawezi kula ule mti, na mti unaweza unaendelea kuhimili. Katika kuitunza basi tunahakikisha kwamba ili mti uweze kukua vizuri, manake unatifuliwa kuzunguka lile eneo, unaendelea kuhudumiwa msimu mpaka msimu, hauachwi majira yote.
Basi ukishaandaa shamba lako, kwa maana ya kwamba umelilima vizuri, umeondoa magugu, sasa hatua inayofuata ni kuchimba yale mashimo kuwa hizo nafasi za mita 7 kwa 7 kati ya mti wa mparachichi na mti wa mparachichi, kati ya mstari mmoja na mstari mwingine. Sasa shimo letu linatakiwa liwe na ukubwa gani tunapokuwa tunakwenda kuchimba? Shimo letu linatakiwa liwe na wastani wa sentimita 50 mpaka 100 kulingana na aina ya udongo ulioko hapa na vile vile kulingana na hali halisi ya unyevu au mvua katika wakati huo tunapokuwa tunachimba hayo mashimo. Sasa kama tutakuwa tumechimba shimo letu labda mathalani ni mita 50 upana, mita 50 kina. Sasa pale inategemea, kwa sababu kulingana na hali halisi ya wadau wetu huku chini, kuweza kumudu labda zile gharama za hizi mbolea za madukani inaweza kuwa ni changamoto. Kwa mbolea tunaweza kuitumia, tunaweza tukatumia samadi, lakini samadi hiyo ambayo inakwenda kutumika pale, ambayo kwa kiasi chake unaweza ukachukua ndoo ya lita 20 na kuweza kumiminia pale, samadi hiyo iwe imelala mwaka mmoja kabla ya kwenda shambani, kwa sababu ukipeleka samadi ambayo ni mbichi kwenye shimo lile na ukaenda ukapanda mti wako, changamoto tunayoikuta ni kwamba samadi huwa inazalisha joto, na kama samadi ile inazalisha joto, basi kinachotokea ni kwamba lile joto linaweza likaathiri ile mizizi, linaweza likaunguza mizizi. Hiyo ikawa ni changamoto, tukawa tumefeli katika eneo hilo. Sasa samadi yako utakapokuwa umeiweka pale ambayo imelala kwa takribani labda msimu mzima, sawa, mashimo yale kabla ya kwenda kupanda miparachichi yako ni lazima angalau lile eneo unapokuwa umechimba mashimo yako, angalau uwe umeandaa yale mashimo kwa maana ya kuchimba na kuweka samadi takribani wiki 2 nyuma.